Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Diamond Platnumz na ngoma yake ambayo ina trend kwa sasa hivi namba 1, ngoma ambayo inapatikana katika EP ambayo inakwenda kwa jina la FOA, FOA, yani first of all kwa Kiswahili wanasema kwamba kabla ya yote. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba EP hiyo bwana ina wimbo mmoja hivi unafahamika kwa jina la Nawaza. Wimbo huu bwana umeingia mpaka namba 1 on trending ndani ya masaa 11 ukiwa na views takriban 184,000 mpaka hivi sasa. So wimbo huu bwana ni kwamba umekuwa ni mmoja kati ya ngoma ambazo ni popular zaidi katika EP hii ya Diamond Platnumz yenye ngoma 10. Na sababu ambayo imefanya wimbo huu bwana uwe maarufu ni kwamba huu wimbo bwana humu ndani bwana Diamond Platnumz amezungumzia vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza humu Diamond ni kuhusiana na mahusiano ya wasanii tofauti tofauti, mahusiano yake ya zamani. Amezungumza kuhusiana na wakina Kanumba, Wema na vitu vingine kibao. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza humu ndani ni kuhusiana na issue ambayo ilishawahi kutokea kati ya Rayvanny na Elizabeth Michael Lulu, bidada fulani hivi maarufu sana katika upande wa Bongo Movie, ambapo tunakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna ukaribu kati ya Rayvanny, msanii wa WCB, msanii wa Diamond, yani alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Lulu. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz bwana amekuja kuzungumza kitu ambacho kiukweli sasa hivi kimeshangaza watu. Inaonekana kama vile kulikuwa kuna mahusiano labda ya kimapenzi kati ya wawili hao, kwa sababu Diamond hii sio mara ya kwanza kuimba vitu kama hivyo, maana alishawahi kusema kwamba kuna issue ambayo alishawahi kuizungumza akasema kwamba mapenzi yalimfukuzisha Mwarabu. Kulikuwa kuna skendo hapo zamani ambayo ilikuwa inaonekana kama vile Mwarabu bwana alikuwa na date na Sara wa Harmonize, ikasababisha Mwarabu kufukuzwa kazi pale Wasafi kutokana na hiyo issue. Lakini akaja hiyo issue ilikuwa ni siri, lakini Diamond alikuja kutoboa siri hiyo kupitia moja kati ya ngoma ambazo ameshawahi kuachia hapo awali. Sasa this time around tena amekuja kuzungumzia issue ya mahusiano kati ya Elizabeth Michael Lulu pamoja na Rayvanny, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba inawezekana kwamba kuna kitu kweli kilikuwepo hapo awali. Sasa kwa mujibu wa Diamond bwana, katika hii ngoma yake Nawaza amezungumzia hilo, na pia vile vile akaja akamzungumzia Ruge marehemu, yule alikuwa ndiye CEO wa pale Clouds Media Group, lakini pia vile vile amemgusia mpaka Harmonize humu ndani kwa mara nyingine tena, ambapo hiki kitu bwana kilishawahi kumchifua Harmonize mpaka akasema kwamba akavujisha siri za kula ngada Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Yote hayo yalitokana tu na sababu ya yeye kuimbwa na Diamond, yani issue za Harmonize kuimbwa na Diamond na kuimbwa kwa kuchafuliwa kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho Harmonize kilikuwa kinamkera, lakini this time around katika wimbo huu hapa wanawaza, inaonekana kama vile kuna jiwe au kuna dongo limetupwa ambalo watu wengi sana wameona kama vile lilikuwa linamhusu Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alivyoimba humu ndani, tukianza na mada ya Elizabeth Michael pamoja na Rayvanny, amesema kwamba nawaza amesema hivi Diamond kwamba nawaza Vanny na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja. Hapa bwana tunazungumzia issue ya kwamba bwana Rayvanny, tunafahamu kwamba Rayvanny ana mahusiano yake, ana mtoto na Fahyvanny, lakini yuko katika mahusiano na Paula, lakini pia vile vile Lulu naye pia yuko na mahusiano yake na ana mtoto na ameolewa hivi karibuni. Sasa Diamond anawaza, ameandika hivyo katika wimbo wake huu kwamba anawaza Vanny na Elizabeth clip zao zikivuja. Sasa haijulikani hizo clip ni clip za aina gani, zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio wataivunja. Na nimejifunza ameendelea hapa, nawaza mchana usiku jibu alifiki, wanaonitukana tunabifu au ili mradi kiki. Ameandika hivyo Diamond. Akaendelea kusema kwamba nawaza pru mpaka maka, Ruge amerudi tena. Je, kwa huu mziki wa sasa sijui nini angesema. Na nimejifunza binadamu kweli hawana jema, yaani mtoto unayemtunza ndiye anayekuombea ukilema na shangaa. Hayo ni maneno Ambao ameandika Diamond Platnumz kupitia ngoma yake hiyo ya Nawaza ambayo sasa hivi bwana iko namba 1 on trending pale katika YouTube tab ya Tanzania. Sasa watu bwana huko mitandaoni bwana wamepita nayo hii. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba yani Majizo kafuta picha zote za interview kwenye akaunti yake. Yani mambo yamekuwa magumu kisa video ya Rayvanny na Elizabeth kuvuja, Mondi katoboa siri. Kuna mtu mwingine huku Nicky Mastori naye pia amepost amesema bwana clip gani hizo tena jamani? Ameujiuliza kuhusiana na swala hilo la Diamond kugusia clip za Rayvanny na Lulu. Akaendelea hapa, kuna mtu hapa anaitwa Zuma Udako amesema kwamba bwana kaposti clip zote kwa Majizo ya uzazi wa wanawake, suluhisho ni okay. Huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu mwingine hapa naye pia Bongo Trend ameandika kwamba bwana hizo clip zipi tena jamani, watu wanauliza. Kuna page hapa imeandika kwamba bwana EP mpya ya Diamond Platnumz 4 first of all ni kwamba aliyoiachia usiku wa jana imeibua skendo ya kuwepo kwa mahusiano kati ya Rayvanny na Elizabeth Michael Lulu ambaye ni mke wa Majizo na kuacha maswali mengi sana kutokana na vitu ambavyo ameviandika Diamond katika wimbo wake wanawaza kwamba anawaza Vani na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio wataivunja. Huo mstari umezua utata. Pia vile vile kuna kwa upande wa Diamond bwana kumuimba Harmonize ni kwamba kuna mtu amesema bwana kaujumbe haka kana mlenga kabisa Harmonize. Kuna kiujumbe pale nilichokuelezea kwamba anawaza kwamba mtoto unayemlea ndiye anayekuombea ukilema. Mambo kwamba anawaza binadamu kweli hawana jema, mtoto anayemlea ndiye anayekuombea ukilema. Hili bwana watu wameona kama vile ni dongo kwa Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile watu wameandika hapa Diamond kaamua kutoa lake la moyoni, eti mtoto unayemlea ndiye anayekuombea ukilema. Naona sasa kumekucha. Page nyingine hapo ameandika kwamba bwana imekuwaje tena Diamond ametupa tena kijembe kingine kwa Harmonize, yani mtoto unayemtunza ndio anayekuombea ukilema. Nyie, hii nyimbo vipi? Mbona kama inamlenga Harmonize? Kuna mtu hapa anaitwa Habari Trend kama bwana, yani mtoto unayemtunza ndio anayekuombea ukilema. Dondosha mstari wako pendwa kuhusiana na ngoma hiyo ya Diamond Platnumz. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ya moto kweli, lakini inaonekana kama vile Diamond bwana ameibua mazito, ametikisa mji kutokana na hizo skendo ambazo zimeibuka baada ya ngoma yake kutoka, na pia vile vile kuna dongo hapa ametupiwa Harmonize kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje swala hili? Unazungumziaje ngoma hii ya Nawaza kutoka kwake Diamond Platnumz? Weka maoni yako hapo chini. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.